Kama unavyojua sisi siku zote muziki wetu tunaimbia hawa walala wenzetu. Kwa nimekuja hapa, wakati napita hapa nimeona wanangu wa ukweli kabisa, kwa sababu hao ndio siku zote watushangiliana. Kwanza mwenyewe umeona chata hizi?
Oa tupe rasa tupe rasa Oa tupe rasa Tupe rasa
Wenyewe tunasema familia, familia, familia.
Oa mwamba tupe rasa. Tupe rasa kidogo.
By the way, naona mshikaji wako anaoa, umefunga safari kutoka mtaani mpaka mtaani kwa mtoto wa kike ambaye pia anamuoa Zai.
Yeah.
Unazungumzaje kuhusiana na harusi ya mshikaji wako Dulla Makabila?
Kwanza tukiachilia yote, harusi ni jambo jema, ni jambo ambalo siku zote Mwenyezi Mungu analipambania au ameliweka sisi kwa ajili yetu, au sio bwana? Kwa hiyo kwa Dulla kufikia malengo haya, sisi pia tunampongeza na kitu kizuri kwenye nafasi yetu ya muziki wa Singeli, kwa sababu inaonyesha ni jinsi gani kwamba na sisi tunaweza kukaa na wasichana, tunaweza kukaa kwenye ndoa.
Mwamposa tu hata simu basi na sisi tuchukue mwanetu gereji tukatambe.
Kwa maana hiyo nimwombee tu dua na mwenzake ambaye mke wake tuseme tunatakia kila la heri.
Nani ana simu kubwa jamani, na sisi tukatambe gereji.
Na mke wake sio rafiki yangu kivile, lakini nilikutana naye kwenye usiku wa tuzo na niliamini kabisa kwa maneno yake na stories zilikuwa tunapiga, nimemwona ni rafiki mzuri.
Na sisi tunataka tukatambe jamani.
Kwa hiyo kuwaombea dua tu kwa Mwenyezi Mungu aishi maisha mema.
Okay.
Yeah.
Sawa, unamshauri nini Dulla baada ya kuelekea kwenye harusi, kwenye ndoa? By the way, tunafahamu Dulla alishawahi kuoa na wakachana na mke wake, lakini pia ikiwa ni ndoa yake nyingine tena. Kuelekea kama mshikaji wako, kama mdogo wako, na pia kumsupport sana kwenye career yake ya muziki wa Singeli.
Ni mshauri tu kumwambia kwamba naamini alishaishi mwanzo kwenye maisha ya ndoa, anajua uchungu na utamu wa ndoa. Umeona bwana? Lakini kwangu mimi tu nimwambie sasa ni wakati mwingine wa kujaribu tena hii nafasi kwa uhakika zaidi. Siku zote tunapambania ndoto zetu. Tunapopambania ndoto zetu tunakutana na mitihani mingi sana. Sasa hii ikawe kwake Dulla kwenda kuwaonyesha watu ambao walikuwa wanambeza, walikuwa hawamuamini kwenye swala la ndoa, kwa sababu nyuma ishatokea kitu kibaya kuachana na mke wake. Kwa hiyo sasa hii ikawe kama kitu kikubwa katika maisha yake, kwamba sasa anawaonyesha watu kwamba nina uwezo huo na niombee dua na mke wangu tuishi miaka mingi. Kwangu mimi namuombea Dulla aishi miaka mingi na mke wake, ili aonyeshe kwa watu wengine ambao walikuwa wanambeza kwamba hawezi kukaa kwenye ndoa, sio uvumilivu na mapenzi. Umeona bwana? Kwa mimi kwangu ni kitu kizuri na naendelea kujifunza ili na mimi ninapokuja kuingia kwenye swala kama hili, basi lisije kutokea mambo mengine magumu magumu kwenye maisha. Lakini mimi niseme tu namuomba Mwenyezi Mungu atujalie binadamu wote tuwe na afya njema na tuishi katika maisha mazuri yenye furaha. Siku zote naamini ndoa ni maisha yenye furaha. Kwa hiyo kwetu ni kubwa kabisa. Tunasema family kabisa. Hizo.